Wote kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini sio yeye peke yake isipokuwa pia na wasaidizi wake ambao wameanza kwa spidi kubwa sana. Hongereni sana mawaziri wangu, hongereni sana viongozi wangu. Mheshimiwa Spika, na mimi nimefurahi kupata nafasi ya kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwangu mimi nikiisoma hotuba ile nzima, ndani yake naweza kusema ni semina elekezi au ni maelekezo yanayotosha kabisa kwa mawaziri wangu hawa kuanza kufanya kazi kwa spidi kubwa kama ambavyo wameanza. Sababu ndani yake, kwa mfano, kwenye kila eneo Mheshimiwa Rais amejitahidi kuchambua na kueleza juu ya tamaa yake ya kuona nchi inakwendaje, lakini pili, jinsi gani tamaa ile inaweza ikafikiwa ili malengo yale ya kuwasaidia Watanzania walio wanyonge yaweze kufikiwa. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, na mimi naomba kuongea kidogo katika baadhi ya maeneo ambayo ninaamini kabisa tunao mchango na au kutoa wito kwa mawaziri wetu ili waweze kufanya kazi nzuri kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, mimi ninaamini katika eneo la Chalinze na Tanzania ambayo sasa wimbo wetu mkubwa ni maendeleo ya viwanda. Viwanda viweze kufanyika viwanda isipokuwa kuwepo kwa umeme wa uhakika. Kazi nzuri inafanywa ya kuhakikisha kwamba umeme wetu ule kule katika bwawa la Mwalimu Nyerere unafanyika vizuri. Na mimi binafsi yangu nitumie nafasi hii kuipongeza sana wizara, hasa kwa jinsi ambavyo wanaendelea kusimamia ujenzi wa bwawa lile, lakini pia kwa mainjinia wetu ambao hata juzi tulishuhudia wenyewe wakieleza katika vyombo vya habari kwamba hawana shida yoyote na kwamba malipo yanapatikana ndani ya muda. Kwangu mimi hii ni ishara nzuri, lakini ni wito wangu kwa wizara kuhakikisha kwamba wanasimamia ili ule muda ulioelekezwa wa mradi kukamilika uweze kukamilika mapema iwezekanavyo. Kwangu mimi Mheshimiwa Spika, ujenzi wa bwawa hili sio tu kwamba unaenda kutatua kero nyingi za kimaendeleo katika watu, lakini msingi mkubwa ni kwenda kuhakikisha kwamba umeme wa hakika unapatikana ili ile sera yetu ya viwanda katika Tanzania iweze kufanikiwa. Kwa hiyo wito wangu, narudia tena kwa waziri mhusika ajaribu kusimamia vizuri jambo hili ili wale wananchi wetu ambao sasa hivi wameanza kulalamika kupata matatizo katika umeme kwa mara kwa mara, ili jambo hilo nalo liweze kuisha. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, katika hotuba yake Mheshimiwa Rais alieleza kwa vizuri zaidi jinsi ambavyo anatamani kuona maendeleo ya utalii yanapatikana katika Tanzania hii. Mheshimiwa Spika, unakumbuka katika moja ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais aliyagusia ni kutatua migogoro iliyopo baina ya vijiji na hifadhi zetu katika maana ya kusaidia kuongeza idadi ya watalii katika maeneo yetu. Moja ya maeneo hayo, Mheshimiwa Spika, ni eneo la Mbiki au Wamimbiki, lakini pia hifadhi yetu ya Saadani. Wananchi wa kata ya Mkange kule Chalinze wanalalamika sana juu ya migogoro ambayo yaishi inaendelea. Lakini ahadi ya Mheshimiwa Rais alipokuja kwenye kampeni kueleza kwamba anatamani sana kuona migogoro hii inakwisha, na katika kuhakikisha kwamba migogoro hii inakwisha, moja ya jambo kubwa ambalo alielekeza ni urasimishwaji wa maeneo ya vijiji hivyo ili sasa wananchi waondoke katika maeneo ya migogoro. Kwa hiyo wito wangu kwa Mheshimiwa Waziri mhusika, jambo hili aliendelee kuliangalia vizuri, kwa sababu sisi ambao tunaamini kwamba rais wetu ana nia njema ya kusaidia wananchi wake, tusije tukamwangusha kwa sisi kushindwa kufikia malengo hayo. Lakini mimi kama mbunge nikiwa na viongozi wenzangu ndani ya halmashauri yetu, tutakupa ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa Waziri ili kuhakikisha kwamba nia ya rais inafikiwa katika kiwango kikubwa na ikiwezekana kiwango chenye mafanikio makubwa zaidi. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa nia yake nzuri ya kutengeneza reli ya kisasa ya SGR ambayo inatoka kwenye maeneo ya Dar es Salaam inakwenda mpaka kwenye maeneo ya kanda magharibi, lakini pili inafika mpaka kwenye nchi jirani. Kwangu mimi huu ni ukombozi mkubwa sana. Kwanza kwa barabara zetu ambazo kwa kipindi kikubwa sana mawaziri wamekuwa wanalalamika, lakini pia wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika unaweza kuwa shuhuda, unapotoka kipande cha Chalinze kwenda Mlandizi, kipande kimeharibika sana kwa sababu ya uzito mkubwa wa magari yanayopita pale. Mimi ninaamini kwa kufanikiwa kukamilisha SGR hii, manake mizigo mizito yote itaingia kwenye meli, itaingia kwenye treni na itakwenda katika maeneo husika, na hasa yale maeneo ambayo tumetengeneza miradi ya kimkakati, hasa ule mradi wa dry port wa pale Kwala Na mwingine ule wa Kahama. Maanake ni kwamba tunakwenda kutatua tatizo kubwa ambalo linaendelea kukabili Watanzania wetu. Na hivyo basi zile pesa ambazo zinatumika wakati mwingine kutengeneza barabara ambazo zinaharibika ndani ya muda ambao hazipaswi kuharibika, kwa kweli nalo taliondoa tatizo hilo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kumpongeza pia Mheshimiwa Rais na kumwahidi kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwamba tuko naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika mapema iwezekanavyo na Watanzania waendelee kupata mafanikio ambayo yeye ameyakusudia. Lakini pamoja na hilo pia Mheshimiwa Rais alieleza juu ya nia yake nzuri ya kuona jinsi gani tunaweza tukachukua hii idadi kubwa ya mifugo tulionayo ambayo inaipa nafasi ya pili kwa idadi ya mifugo Tanzania kuwa ni sehemu ya uchumi kuwezesha wananchi wetu katika eneo letu sisi la Chalinze, lakini pia katika maeneo ya pwani ya Tanzania. Wanyama au ng'ombe kwa maana ya mifugo, ng'ombe, mbuzi na kondoo ni wengi sana. Kwangu mimi ninaamini nia hii ya dhati ya Rais ambayo ameeleza kwenye hotuba yake, ambayo analenga kuhakikisha kwamba mpaka ndani ya miaka 5 itakapokamilika zaidi ya machinjio 9 za kisasa zitakuwa zimejengwa. Kwa kweli mimi Mheshimiwa Spika, nieleze kwamba ninaamini kwamba patakapokamilika machinjio hizi tutakuwa tumesaidia sana kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji inayoendelea. Ninaamini wafugaji wetu wanahitaji kupewa elimu na sio kugeuzwa maadui katika maeneo yao ili waonekane kwamba ni wakosefu. Lakini pamoja na hilo pia kwa wizara kuhakikisha kwamba wanawapelekea wafugaji hawa huduma muhimu zinazotakiwa katika maeneo yao. Kwa mfano, ujenzi wa mabwawa makubwa ili waache kusafiri na mifugo kwa umbali mrefu kwenda kutafuta huduma ya maji. Mwisho, lakini sio mwisho kwa muhimu, Mheshimiwa Spika, naomba kugusia kwenye eneo la elimu. Mheshimiwa Spika, asubuhi hapa limeibuka mjadala mkubwa sana juu ya bodi ya mikopo na mikopo inayotolewa kwa vijana wetu. Mheshimiwa Spika, nikupongeze wewe pia kwa kuliona jambo hili, lakini kwa kweli sisi kama wabunge, sijui kama wenzangu wanaliona hili, lakini naamini kwamba tuna watu wengi, vijana wetu wengi wanakosa fursa ya kusoma vizuri kwa sababu ya ukosekanaji wa mikopo ya bodi hii. Lakini shida kubwa ambayo kwangu mimi naiona binafsi ni kwamba katika maeneo mengi sana vijana hawa wanapokuwa katika level za chini, sisi wabunge au kupitia wahisani mbalimbali tumekuwa tunawasaidia kuwasomesha katika shule zilizo nzuri. Kwa mfano, wako vijana ambao wamesoma katika shule hizi ambazo tunasema ni private schools katika level ya form 1 mpaka form 4. Lakini vijana wale baada ya kufika chuo kikuu, aidha wazazi wale wamekosa uwezo au wale sponsor wamefariki au wao wanaowezesha nao hawana uwezo huo. Kwa hiyo wale vijana wanajikuta kwamba wananyimwa mikopo kwa sababu ya kukosa vigezo. Mheshimiwa Spika, wito wangu kwa wizara iangalie historia ya mwanafunzi huyu. Kigezo kisiwe amesoma wapi, kigezo kisiwe kwamba amewezeshwa na nani. Waangalie kama uwezo huo anao na pia nani, ili kuweza kufikia malengo mazuri aliyoainisha Mheshimiwa Rais. Lakini mwisho kabisa nitumie nafasi hii kumpongeza sana ndugu yangu Bwana Aweso, waziri wa maji, kwa kazi nzuri sana anayoifanya. Wana wa Chalinze wanakushukuru na wanaendelea kushukuru katika kazi kubwa unayoendelea kuifanya. Wito wao mmoja tu ni kwamba zile pampu zinazojengwa pale Msoga na pale Chamakweza, hebu zihakikisheni kwamba zinakamilika mapema iwezekanavyo, ili lile tatizo la maji linalokabili wananchi wale liweze kwisha na liwe hadithi ambayo imepita. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, naunga mkono hotuba zote za Mheshimiwa Rais. Napenda kuhakikisha kwamba tuko pamoja naye na ajue kabisa kwamba anao vijana ambao wanamtakia mema. Asante sana.